Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua yale ambayo naenda kukueleza kwa akina. Mwanasiasa ni mwanasiasa. Mukae na mwanasiasa siku ya leo, kesho huenda atabadilisha mawazo na fikra zake, aanze kukuelezea kando na yale ambayo mlielewana. Najaribu kusema nini? Kuna wengi walikuwa wanasema ya kwamba Raila Odinga amejiondoa kwa siasa za Kenya vile anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AUC. Sasa Raila ni nani? Raila ameanza kurudi ili kuwa Raila yule ambaye amekuwa akiwa na siasa zile zake katika taifa letu la Kenya. Sasa ni rasmi kwamba Raila Odinga inaonyesha kwamba kuna kaishara huenda ageuke. Maana Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Homa Bay. Anaonekana kumgeukia rafiki yake ambaye ni Rais William Ruto na kumuonya vikali kuhusiana na uongozi ambao unaendeshwa na William Ruto serikalini. Kuna vile aliongea yeye mwenyewe. Naomba niweke hiyo kanda tusikize. Nikirudi tutakuwa tunachanganua moja kwa moja matamshi hayo yanamaanisha nini, kwa sababu amemuonya kwamba kuna katiba ambayo inastahili kufuatwa katika taifa letu la Kenya. Demokrasia lazima ifuatwe. Na amesema kwamba wananchi wako na uhuru wao wa kuongea hata wakati wanapoandamana hapa na pale. Kuna katiba ambayo inawaruhusu kuongea. Mbona wanauliwa wakati wanatafuta haki? Amemwonya vikali. Naomba niweke hiyo kanda, msiseme ni mimi nazungumza hayo yote. Kabla niweke hiyo kanda, naomba tu chukua sekunde moja ili ukaweze kusubscribe. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele. Na nia ya kubonyeza hicho kengele ni usikose kupata kanda pindi tu ninapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapata notification kwa simu yako inakuonyesha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Na usisahau please please kutupea a like, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Naomba tumsikize Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM.
Mpaka tuwe na demokrasia, mpaka wananchi wapewe nafasi ya kuongea, haki ya kuongea mpaka hiyo pale. Demokrasia mpaka idumu katika taifa letu. Ile utawala ya kimabavu ya kidhuluma tulikuwa tumesema tulizika na nyayo.
Hiyo sauti ni ya Raila Odinga. Amesema kwamba utawala wa kimabavu ulifikishwa mwisho na uliweza kuzikwa enzi zile wakati Moi aling'atuliwa mamlakani. Anajaribu kumweleza Ruto kwa sababu yeye ndiye anaendesha serikali, kwamba demokrasia inastahili kufuatwa kwa sababu uhuru wa wananchi upo na umeangaziwa katika katiba. Wananchi wanastahili kuongea. Wengi wamekuwa wakisema kwamba Raila Odinga ni rafiki ya William Ruto. Ndio, tunakubaliana. Lakini hiyo haimaanishi Raila Odinga hawezi kusema kile ambacho kiko kwa roho yake. Sasa ameamua na kusema vile mambo yalivyo si sawa. Kwa sababu kufikia sasa kuna vile vijana wa Gen Z walipokuwa wakiandamana mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024, wengi waliweza nadaiwa kuuliwa, wengi waliweza kupotea hadi kufika sasa. Sasa ndiyo maana Raila Odinga amejitokeza na kusema yale ambayo yanaendelea Si ya uwazi na ukweli, kwa sababu katiba iko ambayo inastahili kufuatwa na serikali ambayo ipo uongozini. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 1. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha yeye mwenyewe, ingawa anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AUC, yeye pia ni mwanasiasa katika taifa letu la Kenya. Usidanganywe kwamba alijiuzulu na siasa za Kenya. Raila ni yule yule na hawezi kujitenga na siasa za Kenya vile wengi walikuwa wanadhania kwamba Raila Odinga hatakuwa anafanya siasa humu nchini. Ile sheria ya Umoja wa Afrika kwamba ndio utakuwa unazungumzia mambo ya Afrika nzima na usiwe mtu ambaye ako na ubinafsi kutetea nchi ile ambayo anakotoka. Hii haimzuii Raila Odinga kutoongea kile ambacho anastahili kuongea kama mwanasiasa katika taifa letu la Kenya. Ndio maana wakati alipatiana uongozi wa chama cha ODM kuelekea kwa Peter Anyang' Nyong'o ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisumu, alisema ya kwamba atakuwa kaimu, kumaanisha yeye ako anashikilia kiti kile cha kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Ndio maana sasa hicho ndicho anakitumia kusema yale yote ambayo yako kwa roho yake. Matamshi haya yanamaanisha kwamba Raila Odinga bado hajajitenga na siasa za Kenya. Wala ambao mlisema ya kwamba Raila Odinga ameisha sijui nini, sahau. Point number 2. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha Kenyans should be treated constitutionally. Yaani wakati wa Kenya wanaandamwa, sheria lazima ifuatwe. Wako na uhuru wa kusema lile ambalo wanataka kusema kupitia maandamano. Lakini ikiwa serikali inaingilia kati na kuwachukulia kivingine, hiyo inastahili kukomeshwa, kwa sababu hayo yote yalifikishwa mwisho wakati mstaafu kiongozi Moi ambaye ni marehemu alipokuwa uongozini. Kwa hivyo Wakenya wanastahili kuwa treated kikatiba, maneno yao yakaweze kuangaziwa kikatiba. Hivyo ndivyo Raila Odinga ako kisiasa, na huenda amesoma dalili. Asiposhinda katika kiti kile ambacho anakitafuta kule AUC, atarejea humu nchini na atafanya kile kitu. Wale ambao wanasema ya kwamba amezeeka hatawania kiti cha urais, Raila Odinga atakuwa kwa debe. Wait and see. 2027 lazima. Raila tunamjua, anasema mimi vile naona si sana kwenda kuwania kiti cha urais, na inapokaribia yeye yupo pale pale. Raila Odinga atakuwa anarudi, achaguliwe asichaguliwe, katika kiti kile ambacho anakitafuta AUC kuwa mwenyekiti wa bara Afrika. Atarudi akichaguliwa, well and good, lakini ikifika 2027 atajiuzulu akuje, maana amezoea siasa za Kenya. Asiposhinda mwezi wa pili mwaka ujao wa mwaka 2025 yupo humu nchini na atageuka vilivyo. Wait and see. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuwaeleza yale ambayo nilikuwa nimeyapanga haswa kuhusiana na Raila Odinga. Na niko na ombi moja, ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Ladies and gentlemen, bye bye. God bless you. God bless Kenya.